Amen.
Mungu anapea wenye haki. Ambia jirani wako, Mungu anapea wenye haki.
Mungu anapea wenye haki.
Yusufu akaota ndoto, akaenda kuambia baba yake. Baba akamtafsiri. Wanduku walimtafsiri. Baba akamtafsiri. Mwisho ya yote Yusufu akafanya nini? Akabaki. Na wanduku wakashika Yusufu. Sasa ndoto imeongelewa. Itafanikiwa aje? Haiwezi kufanikiwa wakati huko kwenu. Haiwezi. Kwa sababu kwenu kutakuwa vizuizi, kutakuwa ukawaida. Inatakiwa utoke, na kwa ajili ya kutoka ukubali jaribu. Halo, kuwa mwenye haki, ndoto yako inatimilika. Kuwa mwenye haki, ndoto yako inatimilika. Kuwa mwenye haki, ndoto yako inatimilika.
Amen. Amen.
Sasa sikiliza, Yusufu ameuzwa na watu wa Ismaeli, nao wakaenda kumuuza kwa Potifa. Sasa Potifa akamchukua akamweka kwake. Akamweka kwake. Na viwango vya Yusufu kulingana ndoto yake hakukuwa viwango vya kuishi kwa nyumba ya Potifa.
Amen.
Nipe me.
Amen.
Mapito unayopitia ndiyo kuinuliwa kwako, ambako Mungu atakuconnect na watu wa viwango vyako ambaye wana ndoto kama yako.
Amen.
Kwa sababu Potifa hakukuwa na ndoto. Na kwa ajili unabii utimilike, inatakiwa Yusufu akutane na watu wa ndoto.
Amen.
Ni kumaanisha ukikutana na watu ambaye hawana maono hautazaa. Ukikutana na watu ambaye hawana ndoto hautazaa.
Amen.
Lakini ukikutana na watu wa maono na watu wa ndoto utazaa.
Amen.
Ndoto yako itazaa.
Amen.
Maono yako itazaa.
Amen.
Kwa sababu wanajua nguvu inokuwa ndani ya ndoto.
Amen.
Hello.
Amen.
Sasa jinsi gani Yusufu atafika katika ndoto yake? Inatakiwa afike kwa nyumba ya Potifa. Anakula vizuri, anakunywa vizuri, anaheshimikwa kabisa. Na Potifa anamwambia kwamba wewe ulipoingia kwa nyumba yangu kila kitu kinaenda sawa. Lakini safari ya Yusufu bado. Amen.
Amen.
Unaweza kuwa na elfu kamilioni moja kana kufanya kiburi, na si viwango vyako. Amen.
Amen.
Si viwango vyako. Mungu akikuona kiburi inaanza tu, anaweza kunyang'anya kala kamilioni moja, anakuweka chini ili ukutane na watu wa 100 wa kuconnect, kwa sababu wewe una ujuzi, una ufahamu, lakini kutana na watu wa 100 ili wakuconnect na watu wa bilionea ili ukue bilionea.
Amen.
Lakini ukishikilia kamilioni moja utahangaika. Na kala kamilioni moja kakiisha utafanya nini? Baki mwenye haki. Amen.
Amen.
Baki mwenye haki, uza makaa. Baki mwenye haki, uza makaa. Usitafute kwa sababu nilikuwa na milioni moja wanione. Kiburi imeharibu watu wengi. Kiburi imeua watu wengi. Kiburi imevunja watu wengi. Leo watu wanaishi sinko kwa sababu ya kiburi. Leo watu wameishi bila kazi kwa sababu ya kiburi. Leo watu hawaajiliwa kazi kwa sababu ya kiburi. Vile unavyoongea kwa mtu inaonyesha kwamba mtu ana kiburi. Wewe unanijua mimi? Mimi nilitumika mahali fulani. Wakati unanitajia mali pakubwa pakubwa, ni kumaanisha kwangu mimi unanidharau. Amen. Ni kiburi. Inatakiwa hiyo ni siri yako. Uongee yanayonigusa mimi na wewe. Baada ya pale ikuwe history ninayojua baadaye.
Nimeshafumbua kile kiko ndani mwako. Kiburi imeharibu wengi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kiburi imeua wengi. Ambia jirani wako kwa jina la Yesu, roho yote ya kiburi ninakataa.
Kwa jina la roho yote ya kiburi ninakataa.
Kwa nini kiburi imetawala? Ndiyo dhambi ya kwanza ya malaika, kwa sababu Mungu alipoumba, alipofanya malaika walikuwa kando na yeye kabla hajaumba mtu. Na malaika na shetani, vile mnavyomuita shetani, si nyoka. Amen.
Amen.
Shetani ni mtu, ako sawa, ako sawa. Nyoka ni chombo ambacho roho ilienda kuikaa. Ndio kwa maana tunaongelea kuhusu madimona.
Amen.
Tunayafukuza. Ukitaka kujua vizuri usome Revelation 21:2. Ndipo unasikia vile inavyozungumzia kuhusu ule joka wa kwanza. Umwelewe vizuri anapozungumzia joka. Sikuona nyoka hii inayotembea. Amen.
Amen.
Kwa hiyo alianza na chuki, alianza na kiburi. Ndio kwa maana alishinda makao. Ndio kwa maana Mungu akakufanya kwa mfano, akakupa vitu vyote utawala. Ni kumaanisha kwamba hata malaika mbingu wako kwa ajili ya watutumikie sisi. Wale nilikuwa nao usiku niliwaambia ya kwamba malaika wanatutumikia sisi, hatuwezi kuabudu malaika. Ukifika viwango vya kuabudu malaika, unaabudu miungu iliyokufwa, ndio roho yao. Kama vile wakati Sauli alipokuwa kutoka kuwa mwenye haki mbele za Mungu, alienda kukutana sasa na mama mchawi, akamtolea roho ya Samueli, akaongea naye. Disika ni mchawi anaweza kutoa roho, ni kimvuli ya wapakaliwa mafuta wa Mungu, ni kimvuli yako pia wanaweza kucheza nayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo malaika ako hapo wa Mungu, ako tu kando na wewe hapo. Malaika kazi yake ni wewe uingize roho wa Mungu ndani mwake ili aingie kwa njia yako akutumikie.
Amen.
Sasa huyu malaika usipoingiza roho wa Mungu, yeye amenyamaza na afanya kazi. Anaomba weka roho ya Mungu. Ndio kwa maana uliona wakati Petro alifungwa, Biblia inasema kwamba kanisa iliomba. Kanisa ilipoomba, malaika akaenda, malaika wake akamfungua, akatembea na yeye, akamtoa mwilo hali. Ni kumaanisha malaika sasa wako anakuwa njia yako. Mali ya kushindwa wewe hautashindwa, kwa sababu malaika wa Mungu anapotumika ni kwa ajili wewe kuwa mshindi.
Amen.
Na kinachomsaidia ingie mu movement ni maombi.
Amen.
Kwa hiyo usipoomba analala.
Amen.
Kinachompa nguvu ni maombi. Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Yes.
Maombi unayoomba usiku wa leo ikoseshe malaika wako wa mafanikio kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Ingie kwa njia yako sasa, haanza kuondoa vizuizi, kwa sababu malaika wa shetani anaingia anafunga. Hauombi, hautoi, haumtumikii Mungu, hauko jinsi gani utafaulu kwa vitu vya Mungu? Hapana.
Maombi kani unayoomba? Kwa hiyo hauna maono, hauna ndoto, malaika wako amelala, hawezi. Lakini ukilipa gharama katika maombi, unaenda kumwamsha na atakukumbusha ya kwamba haya maisha si yako, kuja sasa mimi niingie kwa njia yako.
Amen. Amen.
Anaanza kukutengenezea, anakutengenezea, anakutengenezea.
Amen. Amen.
We unafika tu unakanyaga miguu, yeye ameshapita. We unaingia tu kwa laini yake, yeye amepita.
Amen.
Bifanike kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukiacha maombi analala. Ndio kwa maana watu wengi ulikuwa unaona ukiomba sana mafanikio inakuja. Ulipoacha maombi unaona vitu vyote vinakuwa ngumu. Ma problems, ma problems, ma problems inakuja kwa sababu malaika wako amelala.
Amen.
Hiyo nitakuja kuifunza. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yusufu akajaribiwa, kubali majaribu. Mwanzo 39 7:12.
Kitabu cha Mwanzo 39 kuanzia 7. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, la nami, lakini lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu ajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizulia kitu chochote ila wewe. Kwa kuwa wewe yu mkewe, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosee Mungu? Akawa akazidi kusema na Yusufu siku baada ya siku.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo si jaribu ya siku moja. Ni kumaanisha kwamba Yusufu amenunulia nguo, Yusufu amelishwa vizuri, Yusufu amefanyia mambo mazuri, Yusufu amenunulia gari, Yusufu amejengewa nyumba. Yeye hajui. Kumbe huyu ni malaika wa shetani, anataka azuilie ndoto ya Yusufu. Acha nitabirie mtu mmoja, yoyote aliyokuwa kusudi ya kuzuilia ndoto yako, yoyote aliyoingia kwa laini yako kwa ajili ya kuzuilia ndoto yako, siku ya leo moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana umushukie, iharibu, iteketeze nguvu zao, mamlaka yao, mipango yao, kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Amen.
Hey, usicheze na ndoto. Sema kama hauna ndoto, kama hauna maono, lakini ninaongelea kwa watu wanaokuwa na ndoto. Amen.
Amen.
Ninaongelea watu wanaojituma. Ndio kwa maana umejituma kwa maombi sana. Ni kumaanisha unaamusha malaika wako ingie kati, akutetee wakati jaribu yote inakuja, azidi kuwa, kwa sababu yeye anatafuta kukutoa kwa haki ili umkosee Mungu wako.
Amen.
Yeyote anokuwa kusudi ya kukukosesha amani na Mungu wako, siku ya leo achoke kwa laini yako, achoke kwa ndoto yako, achoke kwa maombi yako, achoke kwa mipango yako, achoke kwa kizazi chako, achoke kwa kazi yako, achoke kwa mipango yako, achoke kwa watoto wako, achoke, achoke kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Kabisa. Yusufu alikataa, na alipojaribu kwa muda mrefu, yeye hakujua viwango vya Yusufu, na Yusufu alipojipata naye si viwango vyake, si wanawake wa viwango vyake, si kazi yake, lakini mwisho ya yote akamshika by force. Yusufu akasema, basi hapa hiyo nguo wewe ndio ulininunulia, baki na nguo yako. Eri Ni kuwa utupu. Mpendwa, acha watu wakudharau, acha watu wakudharau, acha watu wakuongelee, lakini usibaki na chao.
Amen. Amen. Amen.
Kilicho chao kisibaki kwa mwili wako, kisibaki kwa maisha yao, wabaki na kilicho chako.
Amen. Amen. Amen.
Wewe uende na ndoto yako, wewe uende na ndoto yako.
Amen. Amen.
Yeyote anaosababisha vichukio ile ndoto yako ipotea, wache vilivyo vyao, ache vilivyo vyao, enda na ndoto yako, enda na maono yako, enda na mipango yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. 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 Amen.
Yusufu akaenda na ndoto yake, na ndoto tunaingia naye hata gerezani, hata jangwani. Wewe una ndoto yako. Unakufa na njaa, lakini kuwa na ndoto.
Amen.
Unakataliwa na watu, kuwa na ndoto.
Amen.
Unakataliwa na mume na mke, kuwa na ndoto.
Amen.
Umefukuzwa na watoto wako, kuwa na ndoto. Kwa sababu mtu wa ndoto eri abaki pekee ili ndoto yake itimilike.
Amen. Amen. Amen.
Haya, usipobaki peke yako watu hawatatambua Mungu wako.
Amen. Amen.
Tafuta misaada ya watu, mikono ya watu ina muda mfupi, lakini tamani mkono wa Mungu atasababisha ndoto yako itimilike.
Amen.
Itimilike.
Amen.
Kwa ajili ndoto yako itimilike, kubali ufungwe. Potifa hajaona ndoto, lakini jela Yusufu alikutana na watu wa ndoto.
Amen.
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 Yusufu alikutana na watu wa ndoto. Wapi? Kifungo. Na akatafsiri ndoto, kwa sababu kilichomsababisha atupwe kwa shimo, afungwe mara ya kwanza kwa shimo, ni ndoto yake aliyoota. Na kilichosababisha Yusufu atoke kwa jela aliyoingia ni kutafsiri ndoto.
Amen.
Alipotafsiri ndoto ni kumaanisha kwamba kuna nguvu ya mtu wa ndoto na kuna nguvu kwa yule anotafsiri ndoto. Kwa hiyo Yusufu akakuwa blende na nguvu mbili. Haya.
Amen.
Na nguvu mbili ndiye maombi ambayo Elisha alimuomba Eli, nipe double portion yako. Na Yusufu akajipata na ile nguvu mbili. Hacha nikutabirie kwa jina la Yesu.
Amen.
Hanokuwa na nguvu mbili azuiliwe na chochote.
Kwa jina la Yesu.
Hanokuwa na nguvu mbili azuiliwe na chochote.
Kwa jina la Yesu.
Yusufu akakutana na mfalme. Na mfalme akaota ndoto mbili. Kwa sababu Yusufu anatembea katika viwili. Viwili visipotimilika kwa Yusufu, unabii hautatimilika.
Amen.
Ndoto haitatimilika.
Amen.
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 Wewe si mtu wa taa moja, wewe ni mambo double.
Amen.
Ambia jirani wako, mimi ni double double.
Mimi ni double double.
Baraka zangu ni double double.
Baraka zangu ni double double.
Mwambie tena, baraka zangu ni double double.
Baraka zangu ni double double.
Mwambie na ujasiri, baraka zangu ni double double.
Baraka zangu ni double double.
Sasa Ayubu 31 anasema nini? 1 hadi 3. Fanya haraka, nimemalizia. Nimemalizia. Ayubu 31 1 hadi 3 inasema nini?
Kitabu cha Ayubu 31 kuanzia 1 inasema, nilifanya agano na macho yangu,
Nilifanya agano na macho yangu,
basi nawezaje kumwangalia msichana?
gisika nitamwangalia huyu msichana, kwa sababu Ayubu Yusufu ameshafanya agano na Mungu, kwa sababu nitabaki mwenye haki hadi ndoto yangu ifanye nini? Itimilike. Hii jaribu yote nimepitia, mimi siko tena. Wapendwa, watu wengi wameacha ndoto yao. Watu wengi wametupa ndoto yao kwa sababu agano hawakuifanya na macho. Ni kumaanisha kwamba mtu anaokuwa na agano na Mungu, anaokuwa na ndoto, kuona kwake si kwa mara mbili, anaona mara moja. Nikiona sipitishe pale, kwa sababu ukirudisha unatamani.
Amen. Amen.
Ndio kwa maana Daudi haenge tamani Bathsheba wakati alimuona mara moja, lakini aliporudisha macho ya pili akaona kusema huyu mwanamke ni mrembo. Na mwanamke hakufanya kusudi ili Daudi amuone. Hapana, alikuwa anaoga, kwa sababu walikuwa wanaoga pale wanawake. Sasa Daudi alipopitisha macho akarudisha mara ya pili direct, agano ikaisha. Mpendwa, ondoa tamaa.
Amen.
Ondoa tamaa.
Amen.
Ondoa tamaa.
Amen.
Tumeongea ya kwanza ni nini? Ya kuondoa ya kwanza ni nini? Kiburi. Ya pili? Ya. Hamjanielewa? Ya. Okay, endelee tumalizie. Na Jumapili ndio itakuwa poa.
Kwani sehemu ya Mungu itokayo juu ingekuwa nini?
Aha.
Na urithi wa Mwenyezi utokao juu. Je, sio msiba kwao wasio haki, na hasara kwao watendao uovu?
Hey. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Inua mkono juu, sema nitabaki mwenye haki.
Nitabaki mwenye haki.
Mwambie tena, ninabaki mwenye haki.
Ninabaki mwenye haki.
Mwenye haki haguswi. Jaribu itakuja, baki tu mwenye.
Amen.
Ondoa tamaa. Ondoa tamaa.
Tamaa.
Ondoa tamaa.
Tamaa.
Tosheka na kile unachokula. Inatakiwa uongozwe na Roho. Amen.
Amen.
Kwa ajili kufanya agano na Mungu, inatakiwa uongozwe na Roho ili uitwe mwana wa Mungu, ili ubaki mwenye haki, ili usifanye maovu. Mfanya maovu ni mwana wa nani? Wa Shetani. Kwa hiyo msomi atusomee Amos 11:1 na Warumi 8:14. Amosi 11:1 na Warumi 8:14. Fanya haraka, fanya haraka. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wameishi kubarikiwa? Yes. Aha.
Kitabu cha Amos
Amosi 11:1.
haifiki huko baba.
Ha? Haifiki.
Ndio.
Amosi ama nini? Sasa enda kwanza utusomee Warumi 8:14.
Kitabu cha Warumi 8:14 inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Ni kumaanisha kwamba maroho kani yanayokufuata, roho kani inayokufuata, maombi yako inaenda kuinua malaika wa Mungu, yanakutangulia.
Amen.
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 Kwa hiyo unapotembea sasa ndipo unaitwa mwana wa Mungu.
Amen.
Mwana wa Mungu ana uwezo na mamlaka.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Yes.
Mwana wa Mungu ana urithi ya baba yake.
Amen.
Wewe hawezi kurithi laana ya kwenu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hawezi kurithi laana ya kwenu kwa jina la Yesu.
Amen.
Madhabahu ya kwenu haiwezi kukupata kwa jina la Yesu.
Amen.
Maneno ya kwenu haiwezi kukupata kwa jina la Yesu. Yes.
Amen.
Yes.
Amen.
Wewe mwana wa Mungu. Sasa sikiliza, kwa ajili mimi kumalizia. Kwa ajili wana wa Israeli, mwanamke anapofanya usharati alikuwa anapigwa mawe anakufa. Amen. Si ni hivyo? Ayubu ametuambia kwamba tumeshafanya agano na macho. Ni kumaanisha kwamba ukiangalia huku hautamani. Sasa wana Israeli walikuwa, ukikuwa mwanamke bikira, inatakiwa utunze ubikira wako uoleke. Sasa ukioleka wakikuandika divorce, unaenda sasa unaanza kufanya umalaya. Na umalaya kuna mavazi ya wamalaya ambayo unavaa, unajulikana kwamba huyu kazi yake ni malaya. Lakini wewe si malaya. Wakikupata wanakugonga mawe, unafanya nini? Unakufa. Mungu alijua ya kwamba ninataka sasa kutumia ili neno la Mungu litimilike, unabii wa Mungu utimilike. Siwezi kutumia mke ambaye ameshajua mwanaume, ninatumia bikira. Na alipoenda kutumia kwa Maria bikira ambaye anamchumba, kwa njia nyingine walipoongea walikuwa tayari kumgonga mawe. Halo, walikuwa tayari wamgonge mawe. Lakini Mungu alikuwa ameshatayarisha ule ambaye atamkinga. Amen. Ule ambaye atamkinga ili asigonge mawe. Kwa sababu gani? Kwa sababu Maria alikuwa na ujauzito. Mtu ambaye ana ujauzito uliopewa na Mungu azaa mahali popote, inatakiwa akuwa na kinga, inokinga ili asipige mawe. Jina la Bwana lipewe sifa. Baraka unazo, inatakiwa Mungu akupatanishe na mtu anokinga ili wachawi wasikugonga mawe, laana ya kwenu isikugonge mawe. Unapata tu uhusiano wanagonga mawe inaisha. Unapata tu kapesa unafanya wanagonga mawe inaisha. Inatakiwa Mungu atafute Yusufu, amwambie sasa wewe unakuwa kavu ya kukinga kila ambacho roho imepewa Miriam. Na Yusufu akakuwa kinga, akamkinga hadi Mungu akazungumza naye kwa ndoto. Usicheze na ndoto, ambia jirani wako usicheze na ndoto. Inatakiwa Mungu aongee naye kwa ndoto. Kimbia, kwa sababu hii baraka wanaimaliza sasa, wanaua sasa, wameshajipanga, lakini kimbia. Mpendo, usicheze na ndoto. Amen.
Amen.
Tamani sana katika maisha yako ukuwe na baba ambaye anakuwa anakukinga.
Amen.
Wakati unapitia shida unasema kabisa mimi naombaka, lakini ninaenda kwa baba yangu.
Amen.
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 Watu wengi wanagongwa mawe, baada ya kugonga mawe ndio wanakuja kutafuta, kuja unisaidie. Halo?
Amen.
Watu wengi wanagonga kwa sababu watesi wetu wanatufuata usiku na mchana. Wanatupeleleza usiku na mchana. Acha nikutabirie kwa jina la Yesu.
Yes.
Mimba yako utazaa.
Amen.
Baraka unayo utazaa.
Amen.
Baraka zako zitatoka kwa ndoto na zitatimilika.
Amen.
Na Yusufu Mungu akamwongelesha kwa ndoto. Mathayo 2:13-15. Akamwambia nini? Beba mtoto huyu. Beba mtoto huyu. Beba na mama yake. Mkimbie mwende Misri. Mkimbie naye mwende Misri. Usicheze na ndoto.
Amen.
Kuna watu wengi ambaye Mungu amezungumza nao kwa ndoto. Toka hapa. Na umekataa kutoka. Umejiweka. Sasa nikitoka nitafanya nini? Nitaisha aje? Nitafanya nini? Nitafanya basi nivumilie tu. Mungu amekwambia toka, kwa sababu ndoto yako karibu ikue.
Amen.
Hapana.
Amen.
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 Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kama Mungu ameongea, atapasua njia mahali ambapo hakuna njia.
Amen.
Ataweka kitu mahali ambapo hakuna kitu.
Amen. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 2:13 inasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama.
Inatakiwa malaika wa Bwana mtokee katika ndoto. Acha nikutabirie malaika wako akutokee usiku wa leo.
Amen.
Akuoneshe mambo makubwa.
Amen.
Ni nini ambacho utafanya ili utoke mwiyo hai?
Amen.
Ni nini ambacho atakufunulia ili utoke mwilo hai?
Amen. Amen.
Ni nini ambacho utazofanya ili usigonge mawe?
Amen. Amen. Amen.
Mawe yote wamekupangia wakugonge mwisho wa mwaka huu haitakupata kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ma problems yote wanaokutungia mwisho wa mwaka huu haitakupata kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Vitukio vyote wanaokupangia havitakupata kwa jina la Yesu.
Amen.
Magonjwa yote unaosukumiwa haitakupata kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu.
Nimepokea kwa jina la Yesu Kristo.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu.
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Sema kuanzia leo, kuanzia leo, watesi wangu wanaonipeleleza usiku na mchana ili kunitoa kwa haki leo, kwa jina la Yesu, hawataniona tena, hawatanipata tena, mipango yao haitafaulu, maneno yao haitafaulu.
Kuanzia leo. Kuanzia leo. Watesi wangu wanaonipeleleza usiku na mchana ili kunitoa kwa haki leo, kwa jina la Yesu, hawataniona tena, hawatanipata tena, mipango yao haitafaulu, maneno yao hayatafaulu.
Wanaopanga mawe wagonge kazi yao, wagonge business yao, wagonge watoto wao, wagonge leo, hawatatawala, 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 hawatatawala kwa jina la Yesu.
Wanaopanga mawe wagonge kazi yao, wagonge business yao, wagonge watoto wao, wagonge leo, hawatatawala, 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 hawatatawala kwa jina la Yesu. Amen.
Na naamini chochote wanapanga hakitakupata kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Malaika wa Bwana anaenda kunena nami leo.
Malaika wa Bwana anaenda kunena nami leo.
Malaika wa Bwana ananena nami.
Malaika wa Bwana ananena nami.
Samesha nena na wewe.
Amen.
Hey, wewe unaongoja tena malaika mwingine? Ha? Ha? Kuna mtu anaongoja malaika samesha ongea na wewe.
Amen.
Ha?
Amen.
Sasa kile kimebaki sasa Mungu afanya nini? Attend.
Amen.
Akamwambia Yusufu, toka.
Amen.
Kimbia. Kuna mali walikuwa wanazunguka wanakupata, lakini hawatakupata tena.
Amen.
Kuna maisha walikuwa wamekupangia, wanazunguka wanakupata, lakini hawatakuona tena.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Unahama, unatoka, Uchawi wao, uganga wao hawatakuona kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Hawatajua ndoto yako.
Amen.
Wachawi wa kwenu hawataelewa ndoto yako.
Amen.
Wote wanaokuongelea mabaya hawataelewa ndoto yako.
Amen.
Ndoto yako ina siri.
Amen.
Sema amen.
Amen. Ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Amen.
Akaondoka akamchukua mtoto
Akaenda wapi?
na mama yake usiku, akaenda zake Misri.
Akaenda wapi? Akaenda Misri.
Amen.
Akaenda wapi?
Misri.
Misri. Kwa hiyo sitaendelesha kwa sababu Misri Ina mambo. Amen.
Amen.
Alioingia Misri ni nani? Yakobo.
Amen.
Lakini akiingia na nani? Na Israeli. Na Israeli ni jina, ni mtu. Kwa sababu Israeli hakupatwa hiyo jina bure wakati alipambana ili apewe identity mpya. Ni kumaanisha kwamba kwa ajili jina lako ibadilishwe, pambana.
Amen.
Pambana.
Amen.
Kabisa. Misri tutaenda, lakini tutatoka.
Amen.
Misri tutaingia, lakini tunatoka.
Amen.
Yesu amekimbia na Misri. Turudi. Musa, Yusuf amekimbilia wapi? Misri. Musa amekimbilia wapi? Misri. Yesu amekimbilia wapi? Misri. Lakini Misri si sehemu yetu, tunatoka.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba unaweza kuwa na maisha fulani, si sehemu yako, unatoka, kwa sababu ndoto yako si uishi Misri.
Amen.
Ndoto yako uishi kwa ndoa yako.
Amen.
Ndoto yako uishi kwa boma yako.
Amen.
Ndoto yako uishi na watoto wako.
Amen.
Ndoto yako ujenge nyumba yako.
Amen.
Ndoto yako ufanye mambo makubwa.
Amen.
Ile Misri ni umaskini.
Amen.
Unatoka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Napigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu na makofi mazuri.
Amen. Amen.
Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Kama umebarikiwa, simama kwa miguu yako.